Chuo cha Mafunzo ya Kilimo cha Mati Ilonga kimezidi kupanua wigo wake kwenye eneo la mafunzo ya uzalishaji na usindikaji wa mazao ya kilimo, na sasa kipo mbioni kuboresha mfumo wake wa uzalishaji ili kwenda sambamba na mahitaji ya soko. Kaimu mkuu wa chuo hicho Abdalla Gulana anabainisha hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea chuo hicho kilichopo wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro hivi karibuni.
Mimi majukumu yangu makubwa ni kusimamia chuo katika masuala ya academic, masuala ya taaluma, masuala ya uzalishaji, vile vile na nidhamu. Chuo kilifunguliwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwezi Septemba tarehe 17 1972. Chuo hiki tangu kimefunguliwa kimekuwa kikikua na sasa kina capacity ya kuwa na wanachuo karibu 307 kuanzia mwaka masomo 2019 2020. Chuo chetu kiko wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro, kiko umbali wa kilomita 100 kutoka Morogoro mjini maeneo ya Msamvu, na kutoka Kilosa mjini kiko umbali wa kilomita kama 10 kando kando ya barabara iendayo Dumila. Ndoto au vision ya chuo au na vile vile mission au majukumu yetu ni kuwa taasisi bora inayotoa mafunzo bora ya uzalishaji na usindikaji wa mazao ya kilimo. Chuo kina idara kuu tano. Kuna idara ya usindikaji ambayo ndio idara kuu ambayo inatambulika kama iliyobeba chuo. Kuna idara ya sayansi na mimea, mifugo, idara ya mafunzo ya wakulima na huduma za ugani. Kuna idara ya zana za kilimo na idara ya sayansi ya mifugo. Chuo kinaendesha kozi mbalimbali, lakini zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Moja ni kozi za muda mrefu. Kozi za muda mrefu ziko za aina mbili. Kuna kozi aina ya kwanza ni kozi ambazo ni kozi ya stashahada ya kilimo ambayo ni tunachukua wanafunzi wanaotoka sekondari na inachukua miaka miwili. Tuna kozi nyingine ya stashahada ya kilimo ambayo ni diploma. Ziko tatu, na ya kwanza ni diploma ya usindikaji lishe na lishe ya binadamu, inachukua miaka miwili. Kozi nyingine ni kilimo mseto ambayo inachukua mwaka mmoja. Kozi nyingine ni uzalishaji wa mazao ya kilimo ambayo inachukua miaka miwili. Aina nyingine ya pili ya kozi ambayo tunafundisha ni kozi za wakulima, kozi fupi ambazo huchukua muda wa siku 3 mpaka 7 na kutegemea na mahitaji ya wakulima. Chuo kina watumishi wapatao 53, ambao kati ya hao 23 ni wakufunzi, 10 ni supporting staff ambao wanafanya kazi nyingine ambazo sio za wakufunzi, lakini 20 ni watumishi ambao ni wa mkataba, au kwa maneno mengine wamezoeleka kuitwa vibarua. Hawa wanatusaidia kazi mbalimbali ambazo sana sana zinakuwa za mashamba na kazi nyingine ndogo ndogo. Chuo chetu kina pamoja na kufundisha, lakini kinafanya kazi ya uzalishaji mali. Na utakumbuka mlivyopita kule mashambani kwenye vitengo vyetu, mmeweza kuona kazi nyingi ambazo tumezifanya katika mwaka huu. Tumeweza kuona shamba la mpunga ambalo linakaribia sasa uvunaji. Tumeona shamba la mahindi ambalo nalo vile vile linaendelea kuvunwa. Na mmeona kitalu nyumba au screen house. Ile ni sehemu ambayo tunataka kuzalisha mazao kwa njia ya organic ambayo haitumii madawa. Kwa hiyo ile ndo tumeanza na tunategemea kwamba itaweza kuendelea vizuri. Lakini Modo ya uzalishaji wetu ambao tunafikiria sasa hivi ni kwamba tutakuwa tunazalisha kwanza kwa kuangalia kwa kuanza na soko au utashi, kwa Kiingereza wanaita demand. Maanake tunaangalia uhitaji wa soko, unahitaji mazao ya aina gani na yenye ubora kiasi gani. Halafu baada hapo tuingia kwenye uzalishaji shambani. Mlienda kule mmeona mazao yako shambani. Baadaye yale mazao tunayaleta kwenye kiwanda chetu kidogo ambacho kinaongeza thamani ya yale mazao, na baada ya kuongeza thamani yale mazao tunapeleka sokoni. Soko letu kubwa liko wakati wa Nane Nane, lakini vile vile kuna soko lingine ambalo liko Dodoma, huwa tunapelekea watumishi wizarani aina fulani ya mazao, especially unga wa muhogo amekuwa akiupenda sana hivi karibuni. Lakini vile vile soko letu lingine liko jirani hapa hapa. Kwa hiyo kwa sababu tumeagizwa na serikali au wizara kwamba lazima tufikie hatua ya kujitegemea, vyuo vifikie hatua ya kujitegemea.
Hata hivyo, kaimu mkuu huyo wa chuo ambaye pia ni mtaalamu kutoka idara ya elimu na ushauri kwa wakulima anaelezea baadhi ya changamoto zinazokwamisha kasi ya uwajibikaji chuoni hapo.
Pamoja na shughuli tunazozifanya au mafanikio ambayo tunapata angalau madogo, lakini tuna changamoto. Changamoto zetu kubwa ni pamoja na uhaba na uchakavu wa vitendea kazi. Ni vitendea kazi ni vya darasani pamoja na mashambani. Mashambani tunahitaji vifaa ambavyo vinatusaidia katika kuandaa shamba, lakini vile vile kutunza shamba. Hivi ni vichakavu, lakini vile vile tuna uhaba na uchakavu wa miundombinu. Kule kwenye mpunga tunahitaji, huwezi kuzalisha mpunga bila kumwagilia. Kwa hiyo kuna miundombinu ya umwagiliaji ambayo ni ya muda mrefu, kwa hiyo imeshachakaa, lakini huwa tunajitahidi sana kuweza kuihakikisha kwamba bado iendelee kusaidia. Lakini vile vile changamoto nyingine ni watumishi wachache. Hii ni changamoto ambayo iko kwenye vyuo vingi sana, na tatizo hili liko kwenye ngazi zinazohusika, inaendelea kushughulikiwa. Lakini kuna mabadiliko ya tabia nchi na ni changamoto la kitaifa na la kidunia. Bado kuna uhaba wa fedha kuendeshea shughuli za chuo, lakini pamoja na changamoto hizo tuna mbinu ambazo tunaendelea kutumia kupunguza changamoto tulizo nazo.
Mratibu wa masomo na makamu mkuu wa chuo Felix Mrisho alisema chuo hicho chenye ukubwa wa eneo la ekari 595.5 sawa na hekta 237.8, ndoto yake ni kuwa taasisi bora inayotoa mafunzo ya uzalishaji na usindikaji wa mazao ya kilimo.
Hapa kwetu Ilonga tunahusika sana na mafunzo ya wanafunzi kwenye masuala ya kilimo. Tuna aina mbili za kozi. Tuna kozi ndefu ambazo ni zinahusu na wanafunzi, lakini vile tuna kozi fupi ambazo zinahusu na wakulima au maafisa ugani ambao wanapenda kuja kujifunza. Kwa sasa tuna kozi sita. Tuna kozi inaitwa Agricultural Production, Certificate in Agricultural Production. Hiyo inasomwa na watu wa certificate wa mwaka wa kwanza. Tuna Diploma in Agricultural Production, hiyo inasomwa na watu wa diploma wa mwaka wa kwanza. Lakini vile vile tuna Diploma in Agricultural General, hiyo inasomwa na watu wanaosoma kilimo mseto ambao wanasoma mazao na mifugo. Halafu tuna diploma nyingine inaitwa Diploma in Food Production and Nutrition. Hiyo tunazo kozi mbili, kuna wale wa mwaka wa kwanza na wale wa mwaka wa pili. Lakini vile vile tuna kozi nyingine inaitwa General Agriculture Upgrading ambao wanaisoma kwa mwaka mmoja. Kwa sasa hivi tuna wanafunzi 300 kwa chuo kizima. Na njia za ufundishaji tunatumia mfumo unaitwa CBET, ni Competence Based Education and Training, ambayo yenyewe inapima mwanafunzi kuweza kufanya, sio kumpa taaluma tu kwa maana ya knowledge. Kwa hiyo unakuta tunavyo waassess na kufanya tathmini ya mafunzo yetu tunaangalia vitu viwili: moja, nadharia; mbili, kwa vitendo. Kwa vitendo Inachangia 60% kwa mafunzo yote ya wanafunzi wetu, wakati nadharia inachangia 40%. Sasa ukizunguka hapa chuoni, mara nyingi tunakazia sana mafunzo kwa vitendo, kwa sababu hawa watu wakitoka hapa wanaenda kuajiriwa maeneo mbalimbali na wanatarajiwa wafanye, sio kutoa maelezo tu. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha teknolojia wanayotumia wakulima ili watoke hali ya chini kwenda hali ya juu. Na kila kitu tunachokifanya tunakifanya kwa kuwafikiria wakulima wetu.
Baadhi ya wakufunzi na wanafunzi nao wanapata fursa ya kuelezea shughuli mbalimbali za uzalishaji mali zinazofanywa ndani ya chuo cha kilimo MATI Ilonga.
Hili shamba ni shamba la chuo, lina jumla ya ekari kama 12 ambazo ziko tayari kuvunwa. Hili shamba msimamizi wake mkuu ni Mr. Mabagu hapa, yeye ndio mtaalamu hasa wa masuala ya mpunga. Mimi kama msimamizi mkuu huwa tunashauriana jinsi gani ya kuzalisha. Hii shamba unavyoiona pamoja na uzaaji wake huu, tunatarajia kuvuna kama gunia 15 kwa kila ekari. Kwa hiyo kwa ekari 12 unaweza ukaona kwamba ni kiasi gani tunaweza tukavuna. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya uzalishaji. Pia tunafundishia wanafunzi wetu katika ile wanaita major crops, masomo mazao makuu matatu. Kwetu sisi hapa tunafundisha mpunga, tunafundisha mahindi, tunafundisha alizeti. Hayo mazao makuu matatu. Kwa hiyo zao moja kila mwanafunzi lazima aweze kumanage zao moja hapo kati ya hilo. Kwa hiyo kwa hapa kila mwanafunzi ana manage karibu mita za eneo 360 kama sehemu ya somo la major production.
Teknolojia ambazo tunazitumia ambazo zinaweza kutofautisha na mashamba ya wakulima wengine ni kwamba sisi kwanza tunatumia mbegu bora. Hii ni mbegu ya kisasa inaitwa Saro au TXD 306. Mbegu ya kisasa inakomaa kwa muda mfupi na inazaa sana. Teknolojia nyingine tunapanda kwa kufuata vipimo, unaona, alafu kwa mistari. Ndio inaweza ikatofautisha na mashamba mengine ya wakulima ambao hawajapata labda mafunzo kilimo cha mpunga. Vile vile tunatumia teknolojia, tunatumia matumizi ya mbolea. Kwa mbolea inasaidia kuongeza mavuno ya mpunga.
Kikubwa tu natoa wito kwa jamii waje wajifunze kwamba MATI tuna teknolojia ambayo inaweza kuwasaidia ili waweze kukuza kipato chao kwa maana ya uzalishaji wa mpunga. Lakini vile vile huwa kuna kitu tunaita outreach ambacho tunawatumia wanafunzi wetu kwenda kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo tunatoa wito wawe wanawapokea vizuri ili waweze kupata teknolojia zile ambazo wanawapa wanapokuwa wamezipata huku kwetu. Chuo cha MATI Ilonga kipo kwa ajili ya wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, lakini vile vile na kwa jamii inayotuzunguka.
Kwa niaba ya wanafunzi na jinsi chuo cha MATI kimewawezesha wanafunzi 90% kuwa competent au kuwa makini au kuelewa zaidi uzalishaji kwa kuwa na mashamba ya chuo ambayo yanamfanya kila mwanachuo aweze kupata eneo la kuhudumia na kujifunza ni changamoto zipi zinamkuta katika uzalishaji wa mpunga na jinsi gani aweze kuzitatua. Kwa kupitia shamba hili au haya mashamba ya chuo yametufanya sisi wanafunzi tuwe imara na tuna uwezo wa kutatua matatizo au changamoto za uzalishaji wa mpunga na mazao mengine, na itatusaidia hata tukienda katika jamii kubadilisha taswira ya wakulima kutoka katika hali ya kulima kienyeji na kulima kisasa kupitia elimu tuliyopata katika chuo chetu.
Hapa katika shamba letu la hili eneo linahusika katika mambo ya kilimo cha kilimo hai, kilimo cha mboga mboga, hasa mboga mboga za majumbani. Tunaweza tukasema bustani za jikoni. Zipo aina mbalimbali za bustani za jikoni. Ukiangalia hapa kwenye magunia yetu haya hapa, unaweza ukayatumia katika upandaji wa mboga mboga. Mfano unaweza ukapanda, kuna carrot unaweza ukatumia kupanda hapa, ukapanda hoho kama miche. Ukija kuna bustani nyingine hii hapo unatumia magunia, unaweza ukapanda mboga mboga za aina mbalimbali, ukapanda majani ya maboga au unaweza ukapanda Chinese.
spinach na aina mboga mboga za aina mbalimbali. Ukija hapo kuna shamba lingine ambalo unaweza ukatumia, naita shamba tairi. Hili hapo unaweza ukatumia pia ukamwaga mchicha. Kwa sasa zile mboga mboga ambazo unajua kabisa nikizimwaga kwa muda mfupi unaweza ukazivuna. Pia unaweza ukatumia ndoo za lita 20 za maji ukaotesha mboga, kwa mfano kama Chinese ukaotesha miche. Baada hapo unakuja kuipanda humu unapokuja kuihamisha kutoka eneo lako ambalo umekuwa umeotesha. Pia kuna tenga. Tenga hizi pia unaweza ukatumia katika uzalishaji wa mboga. Mwingine unaweza ukatumia katika nyanya au pia katika mchicha ukamwaga. Baada ya muda mfupi ukisha kuja kukomaa unaweza kuvuna. Na pia hapa dawa ambazo tunazitumia sisi tunatumia chemical, hatutumii chemical. Tunatumia dawa ambazo ni za asilia. Tunatumia pilipili, tunatumia mwarobaini, tunatumia vitunguu saumu ambao tunavitumia katika kupulizia nini wadudu wasiwepo hapa. Maana sisi katika kilimo hiki tumejikita zaidi katika swala la kufukuza wadudu, ila hatuui wadudu. Pia tuna mimea ambayo tunaitumia kufukuza wadudu ambayo tunaipanda katikati ya mboga. Kuna baadhi ya mimea ambayo inatumika, ukishaipanda katikati ya mboga, kutokana na ile harufu ambayo inakuwa inatoa ile mimea, wadudu hawezi kusogea pale. Pia unaweza ukatumia hili shamba tunaita shamba box. Hili mara nyingi tunatumia katika uoteshaji wa karoti kabla ya kuzihamisha kwenda kwenye matuta halisi ambayo yanatumika katika ukuzaji wa karoti zenyewe. Pia aina box nyingine ni hii hapa. Hizi tunatumia katika uoteshaji pia wa nyanya. Unaweza kutumia pia hata kwa karoti pia ukaotesha. Baada ya hapo, baada ya muda ambao unatakiwa karoti itolewe ipelekwe kwenye eneo husika, inatolewa inapelekwa katika eneo husika. Na maeneo husika yenyewe ni haya huku, ambayo matuta kwa lugha ambayo tunaitumia kwenye kilimo yanaitwa double dug, ambayo yanachimbwa sentimita 60 kwenda chini. 30 ni top layer, ile soil ya juu unaitoa, unakuja na ile soil ya chini ambayo utatenganisha kati ya top layer na sub layer. Ukishatenganisha utachukua ile sub layer utaiweka pembeni, utachanganya na angalau ndoo mbili za mbolea. Ukishachanganya utachukua ile top layer soil utairudisha kwanza kwenye shimo. Baada hapo utachukua ile sub layer ambayo umechanganya na mbolea utakuja kuiweka kwa juu. Ndio shimo lako litakuwa tayari kwa ajili ya upandaji hasa mazao, tunasema mazao yenye mizizi kama karoti, mihogo ndio inatumika ili ule mzizi unapokuwa unaota au niseme lile tuta lako lipate nafasi ya kupenya vizuri, kusiwe na ugumu chini, na liweze kuleta kitu ambacho ni kizuri zaidi. Ndio tunatumia hasa katika mazao pia. Pia kuna matuta ambayo ni ya kawaida ambayo tunatumia katika kuotesha, naweza nikasema nyanya. Ukishatoa katika haya maboksi unaotesha nyanya pale. Katika uoteshaji wa nyanya hapo ndio kuna sentimita ambazo tunakuwa tunazitumia kwa ajili ya kutenganisha kati ya shimo moja na shimo lingine. Pia tuna mazao funika ambayo yenyewe tunayalima kwa ajili ya kuongeza rutuba kwenye udongo, eneo ambalo hatuwezi kulima kwa muda huu au tulihitaji kwa muda huu kuotesha chochote. Kwa hiyo tukilima haya mazao funika yenyewe yanasaidia sana katika kuongeza rutuba kwenye udongo.
Kama tulivyoona hapa, tupo katika eneo ambalo tunajishughulisha na kilimo hai, kwa lugha ya kitaalamu wanaita organic farm. Ni kilimo ambacho hakitumii kemikali za viwandani, tunatumia mbolea za asilia. Na hii hapa nyumba tunayoiona hii iliyokaa kama nyumba, hili ni jengo ambalo linaitwa seedling house kwa ajili ya kupandia mazao ndani, na faida yake hii ni kwamba tunapopanda mazao ndani, ina maana hata wale wadudu waharibifu wengi sio rahisi sana kuingia huko ndani. Kwa hiyo mazao tunayapanda huko ndani na yatakuwa kwa muda ambao hawezi kuharibiwa na wadudu kwa urahisi. Lakini pia katika jengo hili ni dogo, lakini katika uzalishaji huwa linatoa mavuno mengi tofauti tu ukipanda eneo ambalo lipo wazi, inakuwa mazao yake tofauti na ambayo yanazalishwa katika eneo kama hili hapa. Na lingine pia nilikuwa tunataka kuelezea tu faida ya bustani ambazo umeziona hapa kama mwenzangu alivyoelezea. Kwa mfano kama ulivyoona bustani za jikoni pamoja na hii hapa, kwamba hii hapa inarahisisha hata yule mtu ambaye hana eneo kubwa. Kwa hiyo kumbe anaweza akalima kilimo ambacho anaweza kukiletea tija, tofauti na mtu tu ambaye anategemea kwamba lazima awe na eneo kubwa. Kumbe hata eneo dogo linaweza kuturahisishia tukapata mavuno mengi na tukaweza kutajirika katika maisha yetu. Kama unavyoona bustani za jikoni, kwamba hii hapa inamsababisha tu yule mtu ambaye hana ardhi anaweza akatumia tu mifuko au ndoo kwa ajili ya kupanda mazao kwa ajili ya mboga mboga. Kwa hiyo hizi ndio faida zake ambazo zinatumika katika maeneo kama haya.
MATI Ilonga inafanya kazi na mashirika mbalimbali hasa yale yanayohusika na kilimo. Sasa kwa sasa hivi tunaubia na shirika linaitwa SATI, Sustainable Agriculture. Ni shirika ambalo liko Morogoro linahusika na masuala ya kilimo hai. Sasa katika ushirikiano huo, ile SATI walitufadhili wakatupa hiki kitalu nyumba, wanaita screen house kwa lugha ya Kizungu. Screen house. Na tumekuwa tukipeleka wanafunzi wetu, ukimwangalia kwa mfano huyu kijana nani Idrisa amevaa t-shirt imeandikwa SATI, Sustainable Agriculture. Hiyo alipata kule kwenye shirika hilo. Na wamekuwa wakitufadhili katika mambo mbalimbali, kwa sababu ile eneo tunalitumia kwetu sisi wenyewe kupata kipato, lakini kwa kufundisha wanafunzi na kuwafundisha wakulima ambao wanatuzunguka hapa. Na kwa sasa hivi tumeshawafundisha wakulima kama 200 walikuja kujifunza kwenye eneo hili. Kwa hiyo ni wengi kidogo na tunaendelea. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi kuna maandalizi ya kuweza kupanda mazao, ndio tumeanza kuandaa kwa msimu huu ili waje kupanda mazao ya mboga mboga. Changamoto zipo, kuna changamoto hasa ya maji, kwa sababu tunategemea kuna kimto kiko hapo chini hapo ndio tunakochukua maji. Kwa hiyo tunatumia gharama kubwa kuyaleta kwa kutumia hizi nyaya mnazoziona. Hii wanaita drip, ni drip irrigation.
Kama mnavyoona eneo hili ni eneo letu la migomba kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi. Hapa changamoto kubwa inayotusumbua sisi kiukweli ni maji. Kama mnavyoona hali sio nzuri, kama mnavyoona ndizi hii hapa inaelekea kudumaa hii, sio kama hapa ndio mwisho. Kikubwa maji yanayotusumbua hapa. Na matoto unavyoyaona haya, kuna sehemu tumeshaandaa mashimo kule, kwa hiyo tukitoa hapa tunahamishia kwa hapa kwenye miembe kwa nyuma hapo. Kuna mashimo tumeshaandaa kwa uzalishaji zaidi.
Sisi tunaomba kabisa mashirika ambayo yako tayari kusaidia uendelevu wa kilimo katika nchi yetu, kwa sababu sasa hivi Rais anazungumza masuala ya viwanda na viwanda vyetu vinategemea sana kilimo. Sasa MATI Ilonga ni mdau mkubwa wa kilimo. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wana uwezo kuja kusaidia miundombinu ya umwagiliaji waje watusaidie hapa. Tuko tayari na huwa tunafanya kazi vizuri na mashirika mbalimbali kama nilivyosema kuhusu hawa SATI. Na kuhusu nani kwenye migomba mara nyingi huwa tunaacha mitatu au miwili kwenye kila nani, kwenye kila shimo. Kama alivyosema Alawi ni kwamba wameandaa shamba lingine, watahamisha hii migomba ambayo imezidi ili kuwa na space ya kutosha kuweza kuzaza.
Na hapa tupo katika drove unit, yani kitengo cha ufugaji wa nguruwe. Na tukianza na hapa mlangoni, kwa hiyo ukiingia kwenye huu mlango, kwenye huu ubao hapa, hichi ni kibao kinachoonyesha information zote au taarifa zote za muhimu zinazopatikana huko utakapoingia ndani. Na hapa tupo katika peni ya kwanza, yani kama kibanda cha kwanza na cha kuonyesha nini nguruwe wetu, aina ya nguruwe tuliokuwa nao hapa. Tuna wanyama wa aina mbili, kuna kombo, kuna Landrace. Sifa ukiangalia sifa zao zinajionyesha. Kwa hiyo maana tumeweka zote aina zao zipo hapa. Kwa miaka walionayo hawa ni kila mmoja kwa walizaliwa siku moja, wana mwaka mmoja na miezi miwili kama taarifa zinazojionyesha hapa. Hao wote ni nguruwe jike wanaozaa, maana sows. Na hapo ukipiga hapa ndani hapo wawili, and then kuna tarehe waliofanyika following. Hao ilikuwa ni yani kuzaa kwa nguruwe. Wao ilikuwa ni mwezi wa 4, tarehe 4 mwezi wa pili 2020.
Kwa kuongezea pia hizi litters, yani haya makapi ya pumba ya mpunga yana faida mojawapo ya kuabsorb carbon. Kwa maana sasa kama nguruwe atoe kinyesi au mikojo inapokuja chini, hii inafanya inafyonza, kwa hiyo ile harufu inakuwa sio kubwa. Ice cream, ndio maana ukija hapo ukivuta harufu haitoki sana. Kwa hiyo faida mojawapo, unafuga nguruwe kisasa, ni nguruwe kutokuwa na harufu. Ufugaji wa mitaani pia mara nyingi ni local breeds. Wao wanafuga sana local, yani ni zile wale nguruwe wasiokuwa na aina maalum. Wamechukua nguruwe ambao wameshakuwa crossed sana mpaka ifahamike wanaofuga ni breed gani. Ila utofauti kidogo wa ufugaji wa shamba letu, tunafuga kwa kutazamia breed. Tunajua hii ni Landrace, hii ni Large White, hii ni Pietrain, ni Campbell.
Hii ni Duroc, kwa hiyo tunafuga kwa kuzingatia breed yenyewe. Ndio tofauti wetu unakuja kati ya mkulima wa kijijini ambaye anafuga pasipokuwa na kujua anafuga kwa ajili ya nini. Pia tunafuga kwa kutarget soko, tunafuga kibiashara, kwamba tunafuga ili tufanye biashara, sio tunafuga tu kuwepo na nguruwe, hapana. Na chingine kinachotutofautisha sisi na wafugaji wa wengine wa kijijini ni mazingira na management za ufugaji wa nguruwe. Sisi tunamfuga nguruwe kwenye mazingira ambayo kidogo yanamweka katika hali ya usafi. Anakuwa msafi, hatufugi kwenye matope, tunaepusha pia na bacterial diseases, tunaepusha pia na fungus, tunaepusha pia na minyoo wengi.
Kwetu tuna ng'ombe takriban 43. Pia ng'ombe hao tumegawanyika na tofauti tofauti za ng'ombe kama tunavyoweza kuziona. Kuna aina tofauti tofauti, kuna aina ya Friesian ipo, kuna aina ya Ganze ipo, pia kuna Mpwapwa, wote tunao hapa. Ng'ombe tumesema kama mwanzo wako 43, lakini pia ng'ombe hao kuna ndama 13, kuna pia ng'ombe ambao wanazalisha wako 8. Vile vile kuna ng'ombe ambao ni dume yuko mmoja ambaye tunatumia mtoto. Pia kuna ng'ombe mmoja yeye ni tasa huwa hazai, yuko mmoja. Vile vile pia tuna ng'ombe ambao wameasiwa wako 8. Katika sehemu yetu ya mifugo kunakuwa na changamoto mbalimbali hasa katika swala la uzalishaji. Kwa mfano kwenye upande wa maziwa kunakuwa na changamoto mbalimbali ambazo pia ni kutokana pengine na hali ya hewa inasababisha, pia vile vile ni aina ya breed inasababisha, pia vile vile ni tukizungumzia katika upande wa hali ya hewa tunazungumzia kwa mfano labda kipindi hiki cha jua kali, ina maana malisho yanakuwa sio mengi na sio ya kutosha, kwa unakuta ng'ombe mwenyewe pia ile production ya maziwa inafanya nini, inapungua. Vile vile tukizungumzia katika swala la breed, hapa tuna breed ambazo ni tumecross nyingine. Kwa hiyo ina maana kwamba kitendo cha kucross zile breed pia hata production ya maziwa inafanya nini, inakuwa inashuka kidogo. Kwa mfano unakuta hapa tuna breed ya Mpwapwa ambayo ni pure. Pia hapa tuna breed ya Friesian. Kwa unakuta sasa yule ng'ombe anapoenda kucross pale, hata ile breed nini amini kwamba ukishapata baada ya kucross zile breed mbili, hata production ya maziwa inafanya nini, ina drop, inakuwa inashuka. Pia vile vile kuna swala la magonjwa, lakini kwetu hapa sio sana kwa sababu tunajitahidi katika management, tunashukuru hilo. Kwa hiyo ina maana ni changamoto tunazo, ila sio nyingi sana, na ambazo zinaweza pia tukafanya nini, tunaweza tukazimanage. Vile vile pia kwa upande wa mifugo tena kule kwenye ng'ombe pia iko kule ambapo hapa kuziona inakuwa ni si rahisi mpaka tuweze kufika kule. Kwa hiyo ina maana kuna dipping tank ambayo tunatumia kuogeshea mifugo yetu kwa ajili ya kucontrol wale wadudu ambao wanaweza kusababisha magonjwa ambayo inaweza kapelekea pia hata production ya mazao kufanya nini, kuteremka. Pia tuna kitu kimoja ambacho tunaita crush ipo kule kwa ajili ya treatment zote za wanyama. Ina maana magonjwa yote tunatibia pale ambayo physically ambayo yanatuhusu sisi kwenda kumgusa yule mnyama. Lazima tumpeleke kwenye ile crush pale kwa ajili ya pengine labda kupima mimba tunatumia pale, kutibu, kukata pembe, zote tunatumia katika ile crush. Tutaenda kule tutaweza kuiona ipo kule.
Kama alivyosema tunazo aina tofauti za hawa ng'ombe. Kuna Friesian, kuna Jersey ambao tayari wameshakuwa closed. Sisi kinachotusaidia labda ni baadhi ya management kuwa nzuri katika shamba letu. Mfano ile kinga ya trypanosomiasis ya Kiswahili tunasema ndorobo, tunakuwa tunaikea kwa muda unaotakiwa. Ukifika miezi mitatu tunawachoma, ndio unakuta kama hivi wanapendeza, wanakuwa wazuri. Ndorobo ana tabia kumfanya ng'ombe kukonda, unakuta kidogo kama amependeza kama hivi kidogo, na hali ya uchomaji ule wa ndorobo unaotusaidia. Na management ni kama ambazo kazisema, kuogesha, tunaogesha wakati maalum, wakati mzuri. Ng'ombe pia ukiwa na wadudu wa rukao au watambao kuangatangata sana huleta hali ya magonjwa. Kwa hiyo kama unaweza ukaepuka hiyo hali, inakusaidia pia ng'ombe kuwa wazuri na wanaopendeza kama hivi.
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba sisi tunahusika na uzalishaji wa yale mazao makuu matatu: mpunga, mahindi pamoja na alizeti. Sasa hili hapa ni shamba la mahindi. Hii shamba la mahindi tumepanda mwezi wa kwanza.
Hii mbegu hii inaitwa ni DK 777. Hii ni ekari, jumla ekari tuna ekari 16 za aina hii, na kwa stendi hii tunatarajia kila ekari moja tupate kwenye gunia 10. Kwa hiyo kwa 16 nadhani ukipiga mahesabu unaweza kaona kwamba ni gunia ngapi tunaweza tukavuna. Kwa sasa hivi hapa mahindi yameshafikia stage ya kuvunwa, kwa hiyo yako tayari kabisa kuvunwa na sasa tunaendelea na uvunaji. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa haya mahindi.
Hapa ni sehemu ambayo tunachukua mazao mbalimbali kutoka shambani na tunakuja kuyaongezea thamani kwa kuyasindika katika hii idara. Kwa mfano, katika hii idara tunasindika mazao mbalimbali ikiwepo kama jamu ya ubuyu, jamu ya marula, vilevile tunasindika rosella au choya wanaita. Vilevile tunasindika achari ya embe pamoja na achari ya mbilimbi. Sasa kwa mfano hapa tuna mazao mbalimbali, mojawapo ikiwa ni hii hapa ambayo ni Amarula wine, wine ya Amarula, ambayo hii wine inatokana na tunda ambalo linapatikana hapa hapa na inapatikana hapa chuoni na miti mingine inapatikana maeneo ya porini huko. Kwa hiyo tunaokota yale matunda na tunaongezea thamani. Kwa hiyo tunda hili linapatikana hapa pamoja na porini, kwa hiyo tunalichukua tunalisindika. Kwa hiyo tunalisindika kwa kupata mazao mbalimbali, mojawapo ni waini ya Amarula na vile vile tuna juisi ya Amarula na jamu ya Amarula.
Sisi kama chuo cha Mati Ilonga, madhumuni makubwa ya kusindika hii embe, zao la embe, ni kwamba sasa hivi tupo katika zao mkakati la miembe hapa chuoni tunalima, lakini pia tunaonekana kwamba zao hili ni zao ambalo halina soko la uhakika sasa hivi nchini kwa sababu yenyewe halichelewi kuharibika, ni zao ambalo linaharibika kwa haraka. Sasa sisi kama chuo cha Mati Ilonga, kwa sababu tunatoa taaluma ya masuala ya usindikaji na lishe, tukaona tuwaongezee ujuzi wanachuo wetu hapa chuoni ili kwamba wakitoka hapa waweze kujiajiri wenyewe katika usindikaji wa zao hili la embe. Sasa kwa kuanzia sasa hivi tumewafundisha jinsi ya kutengeza achari. Achari ya embe ina faida nyingi, mojawapo kiuchumi, kwamba embe moja mbichi ya kawaida kwa kuinunua sokoni unaweza ukainunua wastani wa shilingi 500. Hiyo ni mbichi na ambaye ni changa, lakini achari hiyo ya embe moja inatoa chupa moja ya achari ambayo tunauza kwa shilingi 3000. Kwa hiyo utaona tumeongeza thamani kutoka kwenye shilingi 500 mpaka shilingi 3000. Hii itampelekea mkulima mmoja mmoja kujiongeza kipato chake, lakini kwa wanataaluma hawa hutumiwa na viwanda mbalimbali ambavyo vinatengeneza achari ya embe.
Iliyo mbele yetu ni mashine ya kuprocess mafuta. Hapa tunaweka alizeti zilizokuwa zimesafishwa, kutoka hapa zinakamuliwa hapa, zikikamuliwa zinachujwa, makapi yanatoka huku, mafuta yanatoka hapa, wanakinga hapa. Kuna ndoo hapo na kinga, mafuta yakishatoka yakishafanya hiyo kazi yanapelekwa kule kwa ajili ya processing. Wakifika kule wanaendelea kuprocess mpaka mafuta yanakuwa yako sawa.